Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment.
Mimi mko poa, ni Miracle Tutan TV kisi mnavyojua guys. Hongera sana kwa kumaliza mwaka na kuanza wengine. Nawatakia kila la heri. Happy New Year everybody. Vipenzi vya Miracle guys, nawapenda sana. Happy New Year kwa kila mtu. Gisi mnaniona leo bwana, niko na beautiful lady. Smile. Mnamuona kisha na smile, anapendeza, she's natural. Mnaona nywele zake gisi anavaa, no makeup. Mnamuona? Acha kwanza ajitambulishe kama ye ni nani, then tutamuuliza maswali mawili matatu, mtajua. Shikamoni.
Kwa majina naitwa Sandra aka Rich Auntie Mama Fidel. Ndiyo naishi hapa North Carolina, city ya Monroe.
Hey, guys, umesikia hizo majina? AKA nani?
Rich Auntie.
Rich Auntie.
Yeah.
Guys, mbona mimi siko mzungu? Mu comment section mniambie Rich Auntie.
Tajiri wa kike, tajiri wa kike, Rich Auntie.
Rich Auntie, tajiri wa kike.
Ndiyo.
Kwani wewe ni tajiri?
Ndiyo. Utajiri ni kupenda tu. Ukitaka uwe tajiri utakuwa tajiri, ukitaka uwe maskini utakuwa maskini.
Jamani.
Maisha ni kujipanga.
Guys, sasa mbona mimi nataka nikuwe tajiri?
Ya ukitaka kuwa tajiri, kitu kenye kinaweza kufanya ukuwe tajiri, moja ni kujituma, pili ni kujiongeza, na cha tatu ni mwenyewe tu kujitabiria tu kwamba mi nataka nikuwe tajiri, nataka kufanya kitu fulani kwenye maisha. Utajitia moyo, utajituma na utafanya kazi kwa bidii. Hiyo ndo siri ya utajiri.
Jamani. Hongera.
Asante.
Hey, tangu leo na mimi ndakuwa rich woman. We ni auntie?
Mi ni Rich Auntie.
Nikuwe boss lady au rich woman? Nikuwe nani?
Utaweza kuwa boss lady.
Boss lady.
We work together.
Wow, here we go. So Rich Auntie.
Yes.
Biashara yako nakumbuka last time ulipatika interview ilikuwa kama mwezi wa 7 huko. Tulikuwa natangaza biashara yako. So vinaendeleaje sasa?
Biashara mpaka sasa inaendelea vizuri, kawaida tu polepole, japokuwa changamoto hazikosi, kuna muda utapata, kuna muda utakosa, tunaendelea tu polepole. Lakini kwa sasa kwa sababu ya New Year, watu bado wamefanya depense na pesa kwa vitu vingi, hivyo nimesitisha kwanza kwa biashara kwa muda huu. Nitaendeleza tena vizuri kabisa mwisho wa mwezi huu wa kwanza ama wa pili mwanzoni. Lakini kwa sasa bado najishughulisha na shughuli zingine tofauti za kuniingizia mapato.
Ama watu wamekopa nguo za Christmas na vitu vya Christmas na mwaka mpya deni hawajakulipa?
Sio kwamba wamekopa, lakini kuna vile tu nimesimamisha, niko nawekeza ili nikija kuanza nianze tena na kitu kikubwa zaidi.
Jamani. Hey, hey. Kila business ina changamoto yayo. Kwa hivyo unasimamisha sai, hautumiki business ya vyenye tulitangaza last time.
Mzigo upo, vitu vipo, wenye viko sokoni vipo na viko vinauzikana pole pole. Lakini ile hatua ya kila wiki, maana mi kawaida yangu kila wiki naingiza mzigo mpya, kila wiki naingiza mzigo mpya. Sasa kwa sasa nimesimamisha kuleta mizigo mipya, ile iko pale itoke kwanza, ili ile inayoingia nikusanye, nikija kuanza kuleta mzigo niwe naleta mzigo mkubwa. Ina maana kwamba mtaji umeshaongezeka, nikija kuanza nitakuja kuanza kwa kasi mpya na nguvu mpya.
Hongera.
Asante.
Au gisi we ni rich auntie. You said rich auntie?
Rich Auntie ndio.
Rich auntie, maybe wafanyakazi wako kwa kazi, wako sokoni, wewe uko vacation.
Hapana, sijaajiri mfanyakazi. Tunajua Marekani ukimwajiri mtu unamlipa kwa saa, unamlipa kwa saa. Lakini as long mimi mwenyewe nipo kwa ajili ya kazi yangu, sina haja ya kuajiri mtu.
Siwe ni rich, siwe ni rich bwana.
Nafanya mwenyewe. Ya, unajua siri ya utajiri, usipende sana kugawagawa mapato yako, ya kwako kula mwenyewe. Sina kazi nyingine zaidi ya biashara nazozifanya, hivyo naweza kumiliki vitu vyangu mwenyewe.
Jamani, gisi umesema eti utaanza business mzuri mwezi wa pili au mwisho wa mwezi wa kwanza, nilifikiri mimi niweke application uniajiri.
Hapana, hapana. Unajua wanasemaga mchunga mbuzi anaga hasara. Namna ambavyo mwenye kitu chake anaweza akakichukulia ni tofauti na mtu ambaye umemwekesha akuchungie anaweza kuchukulia. Mimi naweza nilikuwa nachukulia vitu vyangu kwa uzito na vithamini, baadaye ukimpa mtu mwingine kwamba nikalie hapa, unakuta kunaanza kupotea. Sasa hiyo haitakupelekea kuitwa rich auntie, itakuharibia kabisa mapato yako. Ndio maana napenda kufanya vyangu peke yangu.
Eh, jamani. Okay, so Rich Auntie, 2024 tumeimaliza, right?
Ndio, asante.
Hongera kwa kumaliza mwaka. So, changamoto gani ulipata ndani ya biashara yako last year, mwaka jana?
Changamoto ambayo nimekuwa nayo kwa mwaka jana kwenye biashara yangu, changamoto ni kama zile zile tu kila siku. Kuna wateja wasumbufu jamani, kuna wateja wasumbufu. Yaani mtu kazi yake ni kuuliza bei kila siku, ngapi ngapi ngapi. Unakuta katika hizi changamoto kuna hii changamoto ambayo sitoachaga kuisema kabisa. Unakuta mtu amekupigia simu, dada vipi, salama, uko vizuri? Ndiyo. Nakuita nije kununua nguo, ninataka kununua nguo. Nguo zipo, karibu, piga video call. Anachagua, anachagua. Imefika wakati ya kutumia hela, unasikia anaanza kutuma picha zingine. Alafu hii hapa hauna. Yaani umepiga simu, nimekwambia nguo hizi niko nazo hapa. Mfano, nina nguo za watoto wa kike miaka 6 hadi 10. Unaniambia kwamba okay, nataka hizo. Ni ushachagua, ulipe sasa. Unanitumia za watoto wa kiume miaka 8. Hauna hii hapa. Huo ni usumbufu, na hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo nilizipitia kwa mwaka huu uliopita.
Oh jamani, pole sana, pole sana na changamoto. Changamoto gani moja yenye hautasahau ya mwaka jana? Hautawahi sahau.
Changamoto ambayo sitowahi sahau.
Yenye ilipatikana mwaka jana 2024.
Actually kuna changamoto niliwahi kuipata. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nazoea kuagiza mzigo boksi moja moja kila wiki, moja moja kila wiki. Ikafika mahali nikarangua mzigo mkubwa, ilikuwa kama boksi 4 ambazo nilikuwa nimerangua. Mzigo wangu kawaida yake unafanyaga siku 3 tu na unanifikia, lakini huo mzigo ulifanya wiki 3 haufiki. Ghafla nikaambiwa kwamba mzigo wako hautafika mpaka uwe umelipia sijui dola 600 kama na ngapi ndo mzigo kufikie. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana kwangu. Nilipatwa na shida ambayo sikuwa najua mtu wa kunisaidia ni nani, maana mlikuwa mko vitu vingi sana ambavyo wateja walikuwa wanavisubiri. So hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo iliumiza kichwa changu ambayo sitoisahau kabisa kwenye biashara yangu. Lakini nashukuru Mungu kwamba ilifika mahali, kumbe tatizo ilikuwa ni kwamba nilikuwa sijasajili biashara yangu ku state, na hiyo ndio ilikuwa natuma mzigo wangu kuzuiliwa, lakini ulifika. So ushauri wangu kwa wewe unayefanya biashara ndogo ndogo, usifanye biashara kwa siri kila siku. Unapokuwa unafanya biashara, hakikisha ile biashara yako unaisajili kwa state. Nililipa tu dolari kama 400 na ngapi hivi kwa kuweza kujisajili, na mzigo wangu ulipata kunifikia kwa salama kabisa na kila kitu kilikuwa vizuri.
Eh, pole sana, pole sana. Kwa nini unafikiri hizo dola 400 ni ndogo?
Asante. Hazikuwa ndogo, lakini mzigo ambao ulikuwa umezuiliwa ulikuwa ni mzigo ambao ulikuwa na thamani si chini ya dola 4,000, maana ilikuwa ni boksi 4 kubwa ambazo vile vitu vilivyomo mle nikiviuzisha si chini ya dola 4,000 ambayo ningepoteza badala ya ile 400. So nikaona kutoa 400 haikuwa shida, ni bora nipoteze kidogo nipate kikubwa.
Pole sana. Lakini wewe si ni rich auntie.
Hapo nilikuwa bado sijakuwa rich auntie. Hapo nilikuwa bado nipo kwenye hatua. Saa hii hata hivyo bado naendelea ili kuwa rich auntie zaidi. So unajua kama bado kitu umekianza, haujazoea zile changamoto. Ukishazoea tayari umeanza kuona mwanga wa mafanikio yako, unakuwa hauna wasiwasi.
Hiyo ni kweli, mwanzo unakuwaga mgumu kweli. So, pole sana kwa changamoto. Ningependa nijue ndani ya mwaka wa 2024 kitu gani kenye uliachieve ukasema kabisa mu vitu vyenye nilikuwa naomba nifike ndani ya maisha yangu nimekifikia. 2024 uliachieve nini?
Actually 2024 sikuachieve sana kitu ambacho nilikuwa natarajia, japokuwa nipo njiani kuelekea huko. Maana kwenye maisha kila mtu anakuaga na ndoto ya maisha yake, kitu ambacho anatarajia kukifanya, japo hakikufikia kabisa rasmi niseme kwamba nimekishika mikono, lakini Inanitia moyo kwamba nipo kwenye hatua sasa ya kuelekea kwenye malengo yangu ambayo natarajia sasa mwaka huu 2025 nitafanya mambo makubwa na ya kufurahisha.
Wow. Yeah. Kama hauja achieve 2024, I hope 2025 utaachieve. So tunaingia ndani ya mwaka wa 2025. 2025 unaionaje?
2025 bado ni muya, bado ni mgeni, hatujajua tabia zake. Japokuwa 2024 tulimjua, alitunyang'anya vijana wengi sana, alitunyang'anya ndugu wa karibu. 2025 bado ni mgeni, tunamsoma tujue ana lengo gani na sisi, na sisi wenyewe tunazidi kupigania ndoto zetu kabla tungali wazima.
Kweli. Ndio. Na tutarajie nini ndani ya mwaka wa 2024 kutoka kwako?
Matarajio katika mwaka wa 2025 kwangu, nina mambo mengi ambayo natarajia kuyafanya actually, ambayo mengine kidogo yako kibinafsi zaidi, lakini malengo yangu ni kufanya kitu kikubwa ambacho watu wengine watakuja kukiona baada ya kile kitu kufanyika. Siwezi kukisema.
Nakijua mimi. Nikiseme harusi.
Sema. Hapana.
Harusi.
Hapana, sina mpango wa harusi.
2025 jamani. Kile chenye upendi sema mbele ya kamera ni harusi.
Hapana.
Mimi ndo invite, mimi niko hapa kwa ajili ya kutangaza ndoa yake. Ukuwe state gani mpaka tiketi itakuwa bure. Mimi nitakuwa msimamizi. Mama Fidel aka Auntie Richie. Aka Auntie Richie. So, Auntie Richie, kuna kitu wanaita NSSI. Sijui nakisema vizuri. SSI. Jamani, mimi sijui, mimi sio mzungu. Auntie Richie, unaweza tuambia SSI ni naisema vizuri au mbaya?
Ni hapana, ni LSSC.
LSSC. What is LSSC in full?
Sijui jinsi ya kuifungua, but naweza nikaielezea kwa ufupi kadri ninavyojua. LSSC ni business ya online ambayo tunaifanya kujipatia mapato kidogo kidogo ambayo hatukuwa nayo. Hiyo ndiyo business ambayo tunaifanya, ni business ya online actually.
Mbona ni ngumu kwangu kuisema kwa nini? LSSI.
Ikikushinda kupronounce unaweza sema tu LSSC, tunakuwa naifupisha hivyo, cha msingi utaelewa.
L L S LSSC.
LSSC.
Kama ni juni itokaga lino, kama ni wa mwanya ya kabambi.
Hivyo hivyo.
Inanikoroga. Here we go. Mie ilikuwa kama miezi miwili imepita, nime receive calls nyingi hata kutoka state nyingine wakisema please Judith, can you join LSSA? Can you join LSSA? Mimi nikasema mi bwana, LSSA ndio vitu gani? Wakaniambia kwamba ni business ya mzuri ya kujoin na unalipwa hela na unakaa fasi moja. Then hizo hizo tu masiku nikiona wewe Rich Auntie ukaposti kwamba NSSA ni ya mzuri, nikasema ah, mie bwana ilifoni kufikia na kamera yangu nifanye nini, ni confirm kama SK hivi vitu ni vizuri ama nini. So ningeomba unielezee zaidi kuhusu hiyo business ya SSI. Je, wanatumika aje? Una apply kama kazi zingine? Je, niko na maswali mingi sana kwa ile NSSI juu sijaielewa. Tueleweshe tu zaidi kwa hiyo.
Ndiyo, so kuhusu LSSC ni business ya online ndiyo ambayo tunatumika kwa kurent scooters. Ukisha rent hiyo scooters and then unakuwa unajipatia mapato kwa siku. Business hiyo ni business nzuri kwangu, naweza nikasema ni business nzuri ambayo imenipa mapato makubwa. Kuna wale wako unasema kwamba LSSC ni pesa za bure. LSSC sio pesa za bure, kwa sababu kwanza unahitaji kuweka pesa. Hakuna mtu anaingia LSSC bure. Unahitaji pesa ili upate pesa. Pesa yako ni kama unaiwekeza ili ikuzalie.
Subiri kidogo. Ulisema ni kazi, right? Sasa nita apply na pesa zangu tena na niko naomba kazi. Hebu nieleweshe pale.
Oh, okay, nikisema ni kazi labda nitakuwa nimetumia lugha tofauti. Naweza nikasema kwamba ni business. Siku zote hakunaga business unaweza ukaifanya bure bila hela. Unahitaji hela ili kufanya business.
Yaani mtaji.
Kifupi ni business. Mtaji ndio.
Okay. So kusema ufanye hiyo business ya LSSC ni kuweka amo mtaji. Ukiweka mtaji ndio sasa hela zako ndio zinarudia, kuna vitu unauza. Nieleweshe vizuri.
Okay, kazi tunaifanya hivi, unapoweka mtaji wako chini, first of all, kujoin unahitaji mtu akutumie link, hauwezi tu kajoin from anywhere. Kuna wale wanadhani wataenda Google, mka Google LSSC haiko Google. Wale ambao mko naenda Play Store na App Store kwa ajili ya kutafuta kuidownload haiko huko, bali inapatikana kupitia linki ya mtu ambaye tayari ameshajiunganisha na LSSC. Kwa hiyo ukishapata ile linki ukajiunganisha, hauhitaji vitu vingi, bali namba zako za simu tu na password utakayoipenda wenyewe kuli kuiweka. Alafu utahitaji kuweka pesa yako. Pesa yako inategemeana pia na viwango kadri na uwezo wako. Kwa hiyo na hakuna business ambayo unaweza ukaifanya tu kirahisi. Business yote ile inahitaji muda wako. Business yote ile inahitaji muda wako, lazima ujitoe ili kusema kwamba business yangu iendelee na ifanyike kuwa kubwa. Wale mnaodai kwamba LSSC ni pesa za bure, hatutii pesa zetu na tunafunga mikono. Hapana, ukishaweka pesa yako unaiwekea sasa juhudi ili ile pesa yako iweze kuzaana. Sasa hiyo ndio business ya LSSC.
Jamani, jamani. Hey, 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 jamani. Kumbe hizi pesa ziko real. Mimi nilikuwa nawaza maybe people are joking. Kumbe si tunalala na wengine wanatengeneza hela jamani. Sasa Auntie Richie, Rich Auntie, ni Rich Auntie, ni Auntie Richie?
Ni Rich Auntie, Rich Auntie.
Rich Auntie. Oh, Rich Auntie. So Rich Auntie, nilikuwa nasikia kwamba watu wanasema hizi pesa za LSSC ni mtu ni maana ni za bure, wala watu wanasema eti wanazipata labda ni kudanganya. Je, naona sema ni za bure au kuko gisi mnatumikaga kama action kama nini?
Okay, pesa za LSSC sio za bure kama nilivyosema kwamba mtu unaweka pesa ili upate pesa, na ukishaweka pesa unapaswa kutia juhudi yako. Juhudi ni nini? Siri kubwa ya LSSC, leta watu upate pesa. Ukishaingia umeshaona mafanikio, umeshaona kenye uko napata. Maana wengine wako nasema kwamba oh, ni uongo, pesa hazitokagi, wako nazipata tu hazitoki. Hapana, sio kweli. Mi nishapata pesa nyingi kabisa tu za kutosha, ni rich auntie kabisa kaenea kupitia nini? LSSC. Na juhudi yangu ni nini? Nimekwisha kutengeneza timu yangu ya watu 32 mpaka sasa, na tunaendelea mpaka tutafika kwenye timu ya watu 100. Tulivyokuwa kama timu tunatumika kwa pamoja, ndivyo mapato yetu yanavyozidi kuwa mengi. Unachokipata unashare na mwenzako. Hiyo ni LSSC.
Hongera, congratulations. Sasa ni pesa ngapi zenye mtu anazipasha anza nazo?
Thank you. Okay, wakati tuliingia sisi kulikuwa level mbalimbali. Level ya kwanza ilikuwa inaitwa B3. Oh, level ya kwanza ilikuwa inaitwa B2 au BD. Nitumie terme ya BD. Wale wa BD walikuwa wanalipa 480 ya pesa za online ambazo zinaitwa USDT. Watu wangu wa LSSC mtanielewa, zinaitwa 480 USDT. So zile pesa za USDT tukisema tuzitie mu dolari ziko nafika like 500 something, ziko nafika kama 500 kusudi kueneza zile pesa zifike pale.
Okay.
Alafu kuna level ya pili ambayo ni B3. B3 ni B3 ambayo wanaingia na 960, 960 kwa dolari za kawaida ni thamani ya dolari 1020 kwa sasa. Hiyo ni level ya pili, na level ya tatu inaitwa A1, wanaingia na 2180 USDT. Kwa thamani ya dola wanalipa kama 2300, 2300. Hizo ndio level ambazo zilikuwa zinaruhusiwa kuingia kwa wakati nilipoanza, lakini kwa sasa walifuta ile level ndogo ya pesa ndogo ambayo ni 500, wakabakiza 1000, ndio level ya kwanza. So unapewa mshahara wako kadri na level yako ambayo utaingia nayo kwenye LSSC. Ukiingia na pesa ndogo unakuwa unapata mshahara kidogo, ukiingia na pesa kubwa unakuwa unapata mshahara mkubwa. Pia kuna bonus kwa yule ambaye amemsaidia mtu mwingine kuingia. Unapomsaidia mtu mwingine kuingia, inategemeana na level ya yule mtu aliyoingia, ndio na bonus yako itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo LSSC sio kazi ya bure, tunafanya kazi, kichwa inauma, kumsaidia mtu aingie, kumnunulia mtu USDT, kumnunulia mtu Bitcoin inaumiza kichwa. Kwa hiyo kwanza LSSC naomba akili yako ikuwe sawa, ndipo utaweza kuiweza LSSC. Lakini kama ni mzembe usiingie LSSC. Kama ni mtu ambaye unajua kujituma, unajua kujiongeza, utafurahia. Karibu tufanye kazi.
Naogopa hapo. Sasa mbona mimi siko msomi, mimi ni mvivu, ndaizi na hiyo LSSC?
Oh, okay. Haihitaji masomo kujiunga na LSSC.
Si umesema akili, mtu anaweza kuwa na akili na kusomaga.
Yeah, akili ni zawadi ambayo kila mtu alipewa na Mungu, sio lazima asome. Ukikuwa tu unajua kuandika na kusoma utaweza kuingia LSSC. Naongelea akili nini? Ujanja. Kuna watu tangu waliingia LSSC na bado hawajaona matunda zaidi tu ya ule mshahara wake wa kila siku, lakini kuna wale ambao roho zao zimeamka kidogo, waishapata mapato zaidi hata waliowatangulia. Kwa sababu gani? Ujanja, kujiongeza. Hicho ndo nilichoongelea. Lakini ukiwa unajua kusoma tu na kuandika, unaweza kuifanya hiyo kazi, lakini mshahara wako wa kila siku utakuwa ni ule ule. Ukitaka pesa za ziada ni kujiongeza.
Jamani, hongereni. So kwa hiyo unasema mtu pesa za kidogo zenye mtu anapaswa ingia nazo ni ngapi? Za kidogo
Kwa sasa pesa za kidogo zenye mtu anaweza ingia nazo ni dolari 1,020, $1,020.
$1,020.
Ndio.
Jamani. So nimesikia umesema point ya kwamba mtu mwenye iko na watu au mtu mwenye iko na marafiki. Kwa mfano mimi sina rafiki na nimejoin. So gisi sitaongeza watu au sitaadi watu, mimi sitapata hela au?
Okay, ukiingia na kama hauna watu wa kuongeza, mshahara wako wa kila siku uko pale pale, ina maana utapata tu pesa sawa na mshahara wako.
Ndio.
Mfano, aliyejiunga na 1,020, mshahara wake wa kila siku ni dola 30 tu kila siku, Monday to Friday.
Kila siku. Okay.
Mshahara wako utaendelea kuwa dola 30 tu, lakini ambaye ameshaleta watu anakuwa na zile bonus za kuwaleta wale watu, na ukieneza watu wako watano unapewa bonus ya dolari 1,000, alafu unakuwa na nyongeza ya mshahara wa kila mwezi dolari 150, ni nyongeza ya mshahara kwenye ule mshahara wako wa kila siku. Pia wale watu wako wakibahatika kuleta watu wengine, we mshahara wako unazidi kupanda, unakuwa na baadhi na bonus ama pesa za ziada za ule mshahara wako. Mshahara wako utaupata kama kawaida, lakini pia kuna bule bonus wa juu juu na ndio vinakuongezea mapato zaidi. Lakini kama uleti watu, mshahara wako bado uko pale pale.
Okay. Mimi nilifikiri kama hauongezi maana na pesa haupati.
Hapana.
Unapata.
Kuongeza watu, ukipata watu utaleta, usipopata watu mshahara wako bado ni ule ule.
Okay. So Auntie Richie, umefanya miezi mingapi ndani ya hiyo kazi?
Ndani ya LSSC nimekuwa na miezi 3 sasa. Niliingia mwanzo tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa hivi nina miezi 3 naelekea kwenye miezi 4. Lakini kwa muda huu mfupi ambao nimejoin LSSC, nimeifurahia, nimeielewa, nimeipenda. Nina uwezo wa kumsaidia mtu yeyote, programu yoyote, kitu chochote, iwe kutoa pesa, iwe kufanya malipo, iwe kufungua akaunti, iwe kuconnect wallet address ku LSSC, chochote ninaweza kufanya. Yaani kwa muda mfupi nimekuwa na experience kubwa sana kuhusu LSSC na nimeifurahia, nimeipenda.
Hongera. So na kwa hiyo miezi 3 ambayo umekaa ndani, yani hela ngapi, pesa ngapi zenye umetoa ukazitoa ukazitumia ni pesa ngapi?
Kwanza kabisa nilijiunga na dolari 1,020 ndio ambayo nilijiunga nayo, na baada ya hapo nilivyoona mafanikio ni mazuri, kwanza pesa ya kwanza
Okay. Ulitoa ngapi?
nilitoa, natoaga nyingi tu, sikumbuki, natoaga tu nyingi, lakini ikafika wakati nikaona kwamba nahitaji kupata mshahara zaidi, nikaanza kuleta watu. Nilivyoendelea kuleta watu, mapato yalivyozidi kuwa mazuri, nikapanda level. Sasa hivi nimekuwa kwenye level ya 2,000. So kuanzia pale niliingilia na dolari 1,000, nikisema hapa kwenye niko ni dola 2,000, dola yangu 2,000, na sasa hivi nimesha make zaidi ya dolari 8,000 kwa miezi 3 kupitia LSSC.
Ndio maana unaitwa Auntie Richie. Oh my goodness, elfu ngapi?
8,000 na zaidi ambazo nimesha make na LSSC.
$8,000.
Yes, 8,172.
Jesus Lord, Jesus Lord. Yani uko tajiri. Ukikamata ile 8,000 uko na business zingine zingine, maana wewe Auntie Rich una 50,000 za dola.
Hiyo ni siri yangu.
Hey, hey. So Auntie Rich, kuna watu wanasema hizo hela ni mascam au wanawadanganya, sijui mnajua bosi wenu wanasema ha, sasa wewe utajiriwa na mtu mwenye haujui, eti vitu vya online eti ni bascama. Unaweza kuwaambia nini watu wenye wanasema hivi?
Wanasemaga usimhukumu usiyemjua na usimlaumu usiyemjua. Siwezi kusema ni baskama ama sio baskama, but as long niliweka pesa yangu na mimi nimeshaionea faida yake, siwezi nishuhudie kwamba ni baskama. Niko na timu ya watu 32 ambapo kila mmoja wao ameshapata pesa zenye aliingia nazo na amesha kupata faida yake. Pia siwezi kusema ni baskama, na mimi binafsi siwezi nitangaze kitu ambacho sijaona faida yake. Kwa hiyo kifupi nasema hata wangekuwa ni waskama, as long mimi nimeshaweka pesa yangu na nimeshapata faida ya kile nilichokiwekeza pale na ninaendelea kupata, siwezi kusema kwamba ni baskema. Ni uoga tu wa watu na mashaka mashaka. Siku zote mashaka ni adui wa maendeleo. Ukitaka kufanya maendeleo usiangalie maneno ya watu, fanya kile ambacho roho inakusukuma kufanya, as long as sio kosa umwibii mtu, ni pesa yako ulioiweka inakuzalia pesa yako, na juhudi yako unaoifanya inakuongezea mapato, and that's it.
Jamani, jamani, si wascammer kumbe, eti si wascammer guys, mafani zangu mkie tu join LSSC, mkie tu join, tutumike pesa, tutumike pesa. Cameraman, are you interested? Please, mkie tutumike pesa, utakuwa rich man. Cameraman, utakuwa rich man, nikuwe boss lady na Auntie Rich, jina lako mimi siko mzungu, sorry.
Rich auntie, rich auntie.
Rich Auntie, mimi siko mzungu, ndo maana vitu ya wazungu zanishindaga. Hey. Rich Auntie, leo nashukuru kwa interview ya leo. Ningependa kama kuko watu wenye unaweza ukasalimia, ama kuko watu wenye, ama kuko nani, kama hutojali, tungependa tutarekodi hii nani yako, gisi muna join na gisi linki wanaipataga, tufanye nini, tufungulie wengine mwangaza na watumike pesa, au sio?
Ndio.
So mbele ya kurekodi nani, kurekodi gisi ya kujoin au link gisi batu tutaiadd pale watu wa join, unaweza ukawaambia watu nini wenye wanatutazama saa hii?
Kwa watazamaji wote wa Miracle TV, mimi ni Sandra aka Rich Auntie Mama Fidel. Ninawaomba mnapotazama video kwenye channel usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare ili upate video zaidi. Tunapatikana Charlotte. Pia kwa wale ambao mnahitaji kufanyiwa interview ya mambo mbalimbali zaidi sana ya kibiashara, tangaza kitu chako, usikifiche uvunguni. Siku zote kitu kizuri akifichwagi. Tangaza biashara yako, tangaza kitu chako kizuri kijulikane na wengine kupitia Miracle TV. Asanteni.
Thank you so much mpenzi. Mama Fidele, kuna si tunaishi Marekani of course, na watu wanatazama ni wako different states. Kuna mtu mwenye anaweza kuwa interested na hii business yako akapenda akijoin. So ningependa kama utojali upane namba yako hapa, mwenye anapenda atakutext WhatsApp, nimekuwa interested na business yani nataka join. Kama utojali naweza kuwatajia namba.
Ndiyo, of course hicho ni kitu ambacho nilikuwa nimesahau kukisema, ni kwamba kujoin LSSC kupitia mimi sio lazima uwe North Carolina, unaweza kuwa anywhere na nikakusaidia. Tunasaidia watu wengi kutoka state mbalimbali kupitia tu video call, una share screen nami nakusaidia kila kitu. Kingine kikubwa ni kwamba jiunge na mtu ambaye anaijua kazi. Ukijiunga LSSC na mtu ambaye hajui kazi, utateseka, utahangaika. Kuna watu akisha kuingiza shapewa bonus anatimua, haujui kutoa hela, haujui kuconnect wallet address ku LSSC yako, Haujui hata ku clock out, yani ajali kukufundisha, lakini ukijoin na mimi utafurahia. So namba zangu ni 336 865 4188. Tena ni 336 865 4188. Ukihitaji kwa maelezo zaidi nitafute, nitakusaidia. Leta pesa yako uanze kupata pesa zaidi.
Kwa Kiswahili namba yako tafadhali, watu wa moja tujue Kiingereza.
Namba zangu kwa Kiswahili ni 336 865 4188.
Thank you so much guys, tunawapenda sana vipindi vya Miracle 2000 TV. Msisahau kulike na comment na kusubscribe. Hapa ni kwa dada Diana.
Ndo guys, hii ni LSSC. Nataka sasa kuwaonesha mafanikio yangu ndani ya LSSC. App yenyewe iko hapa. LSSC ni kama hivyo. Hii ndiyo kazi ambayo tunaifanya ndani ya LSSC, ni kazi ya Ubobo Bike. Alafu ukijoin unachagua level ya kuingia. Mimi nipo katika level ya A1 ambayo ni thamani ya 2,180. Hiyo ndio nimeingia nayo, na kwa sasa niko na timu ya watu 32. Kwenye timu yangu tuko na timu kubwa sana, a very strong team. Alafu hizi hapa ndio pesa ambazo mimi nimekwisha kuzimake kwa miezi mitatu. Nimetoa kiasi cha pesa dolari 2,300 na kwa sasa nimekwisha kupata 8,172. Nimesha make $8,172 na 67 as profit of the day. Hiyo ndio mshahara wangu wa siku. So join LSSC utafurahia. Na kwa sasa niko na 1564 ambazo ziko cashable, sijataka kuzitoa, lakini ukitaka kufanyikiwa jitume, jitoe. Hii ni LSSC.